Sasa tuzungumzie kipindi cha Netflix.
Yes.
Umekipamba sana.
Kweli.
Kwa ujumla uzoefu wako ilikuwaje wakati mnatengeneza?
Ilikuwa unajua mimi sikuwahi kushoot movie kabisa, na nilikuwa nakwepa kwa sababu najua ule muda wa kushoot, kama na shoot music video tu nachukua siku nzima, sometimes siku tatu, nikajua movie au hizo mambo zitachukua muda sana. So kweli ilichukua muda sana na ilikuwa experience mpya kwangu na nilipenda, though nilikuwa nachoka sometimes, unaona kama dufu, na ndio maana ukiangalia kiuhalisia katika ile sipo sana. Yaani nilienda afu kuna time nikawa sipo kwa sababu nilikuwa na shughuli zingine.
Unachoka.
Ilikuwa ni hey, so though imenifunza kitu na nime experience kitu kizuri.
Umejifunza nini?
Nimejifunza kwamba kuna mambo mbalimbali kabla kwenda kwenye content zenyewe kwanza. Nimejifunza kwamba watu wanaofanya movies, wanaofanya the reality, wanafanya kazi sana na wanachoka na wanapaswa kuheshimiwa. Lakini imetengeneza ukubwa sana wa brand yangu kidunia. Maana mwanzo ilikuwa Kiafrika, Kitanzania, sasa hivi imekuwa kidunia. Kila napoenda kila mtu, maana nimefika huku si mzungu, si mchina, kila mtu kutana naye kwanza wengine hawajui masuala yangu ya muziki, wanajua kuhusiana ile reality. So ni kitu kikubwa amenifunza kuchukulia serious zaidi next time. Na kingine, sasa kwenye content wise imenifunza marafiki, because I didn't expect nilichokiona. Yani after, kwa sababu unajua ilivyo mnafanya ni maisha ya uhalisia, maisha ya ukweli.
Hakuna script.
Hakuna script, lakini labda just a little bit, kidogo sana, lakini sasa maisha ya ukweli, alafu maisha ya ukweli asilimia, nitakwambia kweli, asilimia 99 ni maisha ya ukweli. Asilimia 99 kama sio 98 umo maisha ya ukweli. So imenifunza kuwa makini na watu, na waita marafiki, na waamini marafiki. Na
Hiyo na wasiwasi kwamba watu wanaweza wakaja kugeuka.
yes, of course, kama kwenye show umeona kilichotokea. Andile ni mtu ambaye alikuwa ni besti yangu, rafiki yangu, namwamini, namwambia udhaifu wangu. Namwambia mimi bwana, kasoro tatizo langu mimi ni mtu wa toto, nilikuwa namwambia hivyo. Namwambia bado damu yangu inachemka. Huyu mwanamke namheshimu sana, nampenda sana, na kanijalia kanibariki watoto wawili, watoto ambao nawapenda sana, na kwa namna moja nyingine najua nikisema tuwe serious nitakuwa na mdisappoint sana. Nikimdisappoint tutagombana, tutashindwa kulea watoto, atanichukia. Sasa lazima niishi naye kwenye kumheshimu, na ndio maana ukiangalia ilikuwa kuna wakati akifika mimi hata kama kuna mtu ambaye niko labda naye kimahusiano, namweka heshima yake, naweka watu wengine pembeni, na kuwa naye namtreat as a queen. Sasa Andile nilitegemea anaboreshaje uhusiano wangu mimi na mama watoto wangu, ili kuona kwamba pengine labda angeweza, kwa sababu rafiki yangu kunishauri, nikabadilika tabia yangu, nikabadilika mwenendo wangu, labda sikutulia na familia yangu. Lakini yeye ameamua kunizunguka. Na mimi namhadisia story, yani yeye kumbe ananizunguka, anatamani nilichokuwa nacho. Sasa
Lakini Chibu, ukitizama, si ndio maisha ya Kiafrika hayo?
yes. Yes, sana, hususan Afrika sana. Lakini sasa wakati mwingine unakuwa kiuhalisia hujui kweli. Unasema tu labda pengine, unajua binadamu tuna dhana. Labda huyu atakuwa tofauti, akikuchekea kidogo, akikwambia hivi unaamini anaweza kuwa yupo sahihi. Lakini imenifunza kwamba unatakiwa kuwa makini sana kwenye maisha marafiki. Alafu usiwaambie watu mambo yako. Maana mtu akakaa, alafu eka mipaka kati yako na familia.
Wewe umeweka wazi kabisa kwamba na nukuu yako inasema I'm a player, kwamba wewe ni baharia wa buza.
Yes. Kweli.
Hiyo ukiitizama unaweza ukitizama kwa mitazamo miwili. Kwa vijana wanaokua wanaweza wanaokutizama wanafikiri kwamba pengine ni kitu kizuri kufanya, lakini kwa mtazamo mwingine si jambo jema sana kwa jamii inapokuja kwenye heshima.
Yes. Yes. Kweli. Kwenye mchezo ule, kwenye reality ile, hii inaitwa reality. Kuna namna ilibidi kuna vitu vizungumze ili kumjenga mtu. Najua kila mchezo, kila movie au series au reality inatakiwa kuwa na funzo ndani yake. Kila mtu ndani mule akienda kuplay akijifanya yeye ni decent, watu hawezi kujifunza kwenye maisha. Sasa ukatazama movie, hakuna kubwa la maadui, hakuna styling, mjui styling, na kila mtu yeye ni asa movie taboa. Sasa lazima kuna vitu uvioneshe ili kuifundisha dunia kwamba bwana, ukifanya hivi madhara yake ni haya, ukifanya hichi madhara yake ni hichi. Kwa mule ilibidi niwaambie karakta yangu niliyokuwaga nayo.
Nilikuwa na sio, nilikuwa namwambia nilikuwaga nayo.
Uko nayo au bado uko nayo?
Nilikuwaga nayo. Nilikuwaga nayo. Sio namwambia bwana mimi mtu wa hivi. Kwa hiyo huyu namheshimu.
Mtu wa kupenda watoto.
Na unajua sasa unapokuwa kwenye ukuaji wetu bwana tunapitia vitu vingi. Kwenye ile sasa unapokuwa damu inapokuwa inachemka na damu inapochemka kibinadamu unajua tena. Na sisi wengine bwana Waislamu watu wake wanne. Japo sijaoa bado. So nilikuwa namuelezea namna ya
Kwa hiyo damu imepungua kidogo kuchemka sasa hivi.
damu imepungua. Sasa hivi imetulia.
Kwa hiyo wewe sio player.
Hapana, no, sio.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Taarifa za mimi kutaka kuoa. Of course kila binadamu anatamani kuoa.